Naitwa Nabii Francis Elia Musa. Nabii Francis Elia Musa mwenye namba 0756771496. Namba 0756771496. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea mwenge. Lengo kubwa, nahitaji mwenge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kuombea. Nitataja sababu za kuombea huo mwenge, kwa sababu huu mwenge huo unakimbia, wanaukimbiza tu mjini na mashambani unapita, lakini sijui kuna nabii gani ambaye aliwahi kwenda kutamkia neno la kinabii. Ninaomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na bunge lake wanisikilize na wananchi wote kwa ujumla, wanipe kibali nikaombee mwenge. Katika mji akiwepo nabii kuna uelekeo. Narudia, katika mji akiwepo nabii kwa ajili ya taifa, inatakiwa wananchi na viongozi wote wa nchi, wabunge, waelewe sauti ya nabii, madam kiwe ni kitu chema, kisiwe ni kitu cha kishetani. Nahitaji kwenda kuombea mwenge. Mwenge utapokuwa unapita uwe na kusudi maalum. Tumezoelea au wananchi wamezoelea kwamba mwenge wa uhuru, mwenge wa uhuru. Uhuru uko wapi? Uhuru wa kulala unaamka salama asubuhi hujakamatwa na jambazi au watu wa nje Kenya, Malawi hawajaja kukuvamia. Huo sio uhuru peke yake. Kuna uhuru wa aina nyingi. Unaweza kuwa unalala salama unaamka salama, wala Malawi, Kenya hawajaja kukuvamia, lakini ukakamatwa mateka na shetani. Magonjwa hayaishi kwenye maisha yako, ajali haziishi kwenye maisha yako, mabaya hayaishi kwenye maisha yako, madeni chungu mzima hayaishi kwenye maisha yako. Huo sio uhuru. Na kwenye kitabu kile cha Isaya 42 mstari wa 22 anasema watu wangu wameshikwa kwenye magereza, wametekwa, wako chini ya mashimo. Kwa hiyo na Isaya, kitabu kile cha Isaya sura yake ya 5 mstari wa 13 inasema watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo kuna kuchukuliwa mateka. Achana na kusema watu wanaangamia. Kuangamia maana yake ni kufa, kuzikwa. Inawezekana unaweza kaangamia kweli katika Hosea 4:6. Lakini naongelea watu wako hai, wanachukua, wako wametekwa, wako kwenye utumwa, kufungwa. Lakini Mungu ameniambia kwamba nikauombe huo mwenge ili pindi utakapokuwa unaanza msafara, uanze msafara, usianze msafara, kitendo cha kuwashwa tu huo mwenge, nitakapofika kuutamkia neno, mwaka huo magonjwa wanadamu ndani ya nchi yetu hii hayatakuwepo katika jina la Yesu. Majali hazitakuwepo katika jina la Yesu. Mafisadi yanayoibia serikali hayatakuwepo kwa sababu wataangamia wote, kama vile kitabu kile cha Mathayo 3:10 anasema shoka limewekwa chini ya mti kufyeka mti usiotoa matunda. Maana yake mwenge utakapokuwa unapita utamulika majizi na mafisadi yote yataanguka chini, watayazika. Kwa hiyo nahitaji kibali kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwenda kuombea huo mwenge ili matatizo ya watu ni zaidi ya kusema uhuru wa kukamatwa na maadui kutoka Kenya, Uganda, wapi. Kuna uhuru wa ndani humu ambao unakuta unakuwa sio uhuru katika magonjwa. Pesa, mtu anakufa hospitali hana hela ya kutibiwa. Sasa Mungu ameniambia nikauombee huo mwenge, mwenge wa uhuru. Utakapokuwa unawashwa na huo mwenge, kama nchi hii itatii kile nabii anasema, mambo yote yatakuwa yameisha. Mwenge utawashwa mwezi wa 12 kama nabii anavyosema, kabla ya kuingia mwezi wa kwanza.
Washa mwezi wa 12 kama utakuwa unakimbia kulingana na utaratibu wa nchi, kama rais amesema uzunguke nchi nzima, vyovyote vile, lakini ishu mwenge uwashwe kwa kubana matumizi. Hata kama utakao ukiwashwa alafu ukakaa kwenye mkoa mmoja, kama vile ukakaa hata Dodoma pale makao makuu au Kilimanjaro huko huko kwa kubana matumizi, lakini utawashwa na neno la kinabii kwa sababu utakuwa lishapita. Kitendo cha kuwasha manake magonjwa ndani ya mwaka huo hayataonekana tena, na huo mwenge utawashwa kila mwaka, na kama utakavyokuwa unawashwa kila mwaka, na kama desturi ya kuwashwa kwetu, basi isiwe ni desturi tu ya kuwasha bado tu kama kufuata mkumbo tu, kama ni kuwasha tu na kutembeza. Lazima neno la kinabii, mtumishi wa Mungu atamkie neno, kama vile imeandikwa kwenye kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 91 kwamba vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Mwenge sio sanamu, isipokuwa tu, je, umenenewa nini? Nabii gani aliyewahi kunenea huo mwenge? Kama ilivyoandikwa Zaburi 119 mstari wa 91 ni kwamba vitu vyote ni watumishi wa Mungu, chochote kinawakilisha utumishi. Ndio maana hata Nabii Musa, Mungu alimwambia chukue sanamu, atengeneze sanamu ya nyoka, katundika juu ya mti, kwamba yoyote atakayeumwa na nyoka angalie ile sanamu ya nyoka, watu wote wakiwa wanapona. Inategemeana unafanya hayo kwa madhabahu gani. Nami nasema kutumia kufuatana na huo mwenge, takapotamkia kama nabii wa Mungu muumba mbingu na nchi, huo mwenge utaonekana ni mwenge wa utukufu, mwenge wa kimbingu utakaowasha taa katika Tanzania hii. Magonjwa hayataonekana kila mwaka, ajali hazitaonekana, lolote ambalo linakuwa ni baya katika nchi, watekaji wanaoteka watu hawataonekana, kwa maana umwenge utamulika na kuangaza. Sio kwamba mwenge utawafuata vichakani. Kitendo cha kuuwasha ni ishara kubwa ya kwamba mafisadi yote yataanguka, majizi ya nchi hii yataanguka, waezi wataanguka, mabaya hayatakuwepo, magonjwa watu kulazwalazwa hospitali ovyo ovyo haitakuwepo. Natamka kwa mamlaka Mungu iliyo juu yangu, likitekelezwa hili, mambo yote yatakuwa yamekwisha, magonjwa hayatakuwepo. Na wakati huo huo mwenge huu utakuwa ni mwanzo na mwisho, iwapo kama mtamkubali nabii akautamkia huo mwenge kutamkia neno la kinabii,